Habari zenu wa Tanzania. Mi naitwa Haji. Ni hivi kwa kifupi, sitaki kuongea masuala mengi. Mimi sio mwanasiasa, nataka niweke kitu I want to be very clear. Mimi sio mwanasiasa, ila nimevumilia, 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 sasa nimeshindwa. Kwa bora tu mtu bwana, ukivumilia sana matokeo yake lazima ufanye nini? Lazima uongee. Mimi nina maswali baadhi. Swali la kwanza ni kwamba hivi sisi watu weusi tumerogwa au tuna matatizo ya akili? Hilo ndio swala la kwanza kabisa, kwa sababu sijui kitu gani kinaendelea. Leo mama kanipigia simu ananiambia, bwana, vitu vimepanda Tanzania kweli kweli, vimepanda juu kweli kweli. Sasa nashangaa kipindi cha Magufuli vitu vilipanda, watu wakasema vitu vyuma vimekaza, na sasa hivi anasema vitu vimepanda zaidi ya vile. Ameniambia ameenda kununua galani ya lita 3 kwa shilingi kama 27,000 hivi, yani ambaye haijawahi kutokea Tanzania. Sasa vitu kwa nini vinapanda? Au Afrika kwa nini vinapanda? Visingizio ni vita. Yaani ni nchi za Kiarabu hizi zimepigana, we vitu havijapanda kiasi hicho. Wamepigana tu Mrusi na nani tu kidogo tu hapa, vitu vimepanda kiasi hicho. Hiyo ni njia ya kusingizia ili mpate yani serikali ya Tanzania hivi sijui kwanza nauliza maswali mamoja. Mimi sio mpinzani. Mimi sio mpinzani na wala sio mwana CCM wala sio mwana Chadema. Mimi ni Mtanzania ambaye naipenda nchi yangu na siwezi kuvumilia kwa sababu nimevumilia we, nimeweka we, sasa imeshindikana. Sasa inabidi tuongee tu, tuyatoe moyoni. Kama mnaweza mkusikia basi msikie. Inawezekanaje vitu vipande Tanzania wakati yani nchi ya Urusi kupigana na Ukraine, sisi vinatuhusu nini mpaka vitu vipande Tanzania? Kwa sababu ya mafuta. Yaani kwa sababu ya mafuta ndio maana vitu vinapanda Tanzania. Eh? Kwani inayotoa mafuta ni nchi ya Urusi au Ukraine? Watanzania, hebu munisaidie kwanza, Watanzania wengine. Basi tufanye wanatoa, tufanye nchi ya Ukraine na Urusi labda wanatengeneza mafuta pia. Sasa ni hicho tu, yani ni nchi mbili tu duniani ambazo zinatengeneza mafuta. Hakuna nchi nyingine. Eh? Kwa sababu nilikuwa naangalia hapa statistics hapo, ukiangalia tuache tu. Kwenye kompyuta hapa nimeangalia Venezuela, Saudi Arabia, hizi ndio nchi ambazo zinaongoza. Sasa kwa nini kama vitu vimepanda kwa sababu ya mafuta, kwa nini tusiagize katika nchi nyingine? Kwa nini tusiagize mafuta Venezuela? Au tunasubiria tupate ruksa kutoka kwa Marekani? Kwa sababu sisi mpaka tuombe ruksa. Yaani sisi watu weusi tusipoomba ruksa maisha yetu hayaendi. Yaani maisha yetu sisi yako mikononi mwa wazungu. Allahu Akbar. Mimi nashangaa kweli yani. Yaani sisi tumerogwa. Sasa Mama Samia unafanya kazi vizuri, unajitahidi kweli kweli, lakini nakumbuka ulisema siku moja kwamba kipindi cha CCM kinafika kipindi cha wanawake, sijui kipindi cha wanawake, sijui kipindi gani, hivi vitu kama hivi, sikumbuki vizuri, lakini ulisema kwamba, nakumbuka ulichokisema kwamba kipindi unapambana sana kwenye siasa ulikuwa una hamu sana kwenda bungeni ili uende ukawashushue mawaziri kwa sababu walikuwa wanaongea vitu ambavyo sasa wewe sasa hivi umekuwa rais, hem tujibu, kwa nini vitu vipande? Kwa sababu mikopo inachukuliwa. Umenielewa? Sio kwamba eti mikopo basi vitu vimepanda tunajitegemea basi mikopo imepungua. Mikopo iko pale pale. Yaani mikopo iko pale pale. Kila siku inaongezwa. Sio kwamba inapunguzwa, inaongezwa tu, inaongezwa mikopo. Tunajengewa barabara kwa hela za mikopo na tunapiga makofi na tunafurahia kabisa kwa hela ya mikopo. Alafu unasema kwamba huyu mwanamke, huyu jamaa au huyu, hey, hii nchi imekuwa vipi? Mimi leo nitagusia gusia tu sekta nyingi sana ambazo zinaniuma sana moyoni. Ila kuna siku nitakuja kuongea one by one. Lakini sasa hivi nitagusia gusia tu. Sasa nashangaa uongozi CCM mna Nakumbuka Polepole niliona kwenye video yake anasema kwamba mna watu karibia sijui milioni 10 sijui wanachama. Hivi milioni 10 wanachama kweli? Bado mnapata viongozi wa kurithiana, yani mnarithiana kwamba huyu katoka baba yake alikuwa rais, basi mwanaye ndo awe mbunge. Yani, kwa nini? Acheni mtu kama anataka kula, kila mtu anataka kula, sio nyinyi pekee mle peke yenu. Yani nyinyi mnataka kula peke yenu. Baba kawa rais, mwanae anakuwa mbunge, sijui mke wake anakuwa nani. Kwa nini hizo nafasi asichukue watu wengine ambao hawajiwezi? Ziko familia za kimaskini, ni wanachama wa CCM, wamesoma, wana elimu na pia uongozi pia wanaufahamu, na kama hawafahamu basi muwafundishe, mmenielewa? Na wenyewe wachukue nafasi waweze kusaidia familia zao. Hmm? Sasa hivi yani nchi imekuwa ya hofu, amefariki. Yani Rais Magufuli kaja amekuta nchi vurugu machi. Umenielewa eh? Kaisaidia kuitoa pale kwenye vurugu machi, discipline imerudi. Sasa hivi inaanza kurudi kule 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 kule. Mama Samia, wake up. Angalia watu waliokuzunguka hao. Yani kuna watu wamekaa tu pale, maprofesa sijui wamesoma. Unajua mimi nakaanga nashangaa maprofesa sijui wamesomea nini. Mtu amesoma lakini elimu hamna. Yani hakuna kinachoendelea. Mimi naongea tu ukweli. Kama hautapenda serikali yako, mimi naongea tu ukweli. Mimi sikuchambi wewe, mimi nawachamba wote. Watanzania wote, kwa sababu Watanzania wengi wanachagua. Mimi sijawahi kuchagua. Mimi sijawahi kuchagua. Nakumbuka nilichagua tu mara moja nilivyokuwa JKT. Na ilikuwa ni amri. Twende tukachague, basi ni amri. Lakini mimi sichagui kwa sababu kuchagua viongozi kazi yao ni uongo. Sasa hivi wanachama hivi hakuna wasomi mle CCM. Hakuna viongozi mle CCM kweli, mpaka mnachukua ulisi. Shangaza alikuwa sijui nani, alafu mnachukua mama mdogo anakuwa nani. Yani hii serikali inakuwa ni, yani inakuwa Tanzania ni nchi ya kurithiana tu, yani mnapeana tu madaraka tu. Acheni bwana hizo bwana. Yaani mpaka mtukanwe, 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 mpigwe machupa mabomu ndio labda mnaweza kujirekebisha. Acheni hizo. Wako Watanzania wengi wanahitaji hizo ajira na hizo nafasi. Acheni hizo. Kwa sababu mtu, mimi nashangaa, yani mtu eti baba, mtu alikuwa rais, mke wake ndo alikuwa anamshauri, alafu leo, alafu kesho huyo tena tena kuingia kuna madarakani kufanya nini? Kwa nini msichukue fresh people? We are 60 million Tanzanian. 60 million. I think it's above 60 million Tanzanian people. Hivi kweli mnakosa kuchukua viongozi wengine kuchukua hizo nafasi mkajizajazia mpaka mnapeana peana tushangaze mama mdogo, mama mdogo. Yaani nchi inakuwa kama vile nchi ya kifalme. Yaani inakuwa kama vile nchi vile, yaani ni nchi ya kifalme. Vitu vinapanda panda tu kwa sababu gani? Kwa sababu yani uongozi ni ule ule tu, uongozi ni ule ule tu. Mimi nafikiri saa nyingine, ngoja mimi sio mwanasiasa, alafu mimi nakwambia hivi, mimi sio mwana Chadema wala CCM wala CUF wala nani, lakini saa nyingine kweli tunahitaji tubadilishe uongozi. Uongozi sio chama, uongozi ni watu. Sasa wale watu wale saa nyingine wabadilishwe wote. Hakuna sasa hivi. Sasa angalia sasa hivi, inasikitisha sana aisee. Mnasema sasa hivi najua tu mtaanza kuongea, huyu anaongea kwa sababu yuko nje, kwa sababu sasa yuko nje, basi tengeneze mazingira ya kufanya sisi Watanzania tubaki Tanzania. Sio Tanzania tu. This is all problem Africa. Yaani unakuta ndio tunakimbilia nje, ndio tunaenda nje kusoma kwa sababu kule ndio yes, kuna mazingira mazuri, kuna barabara nzuri, kuna teknolojia, kuna huduma nzuri. Nyinyi mnazo hizo. Mmeshindwa kutengenezea mazingira sisi tubaki. Mmeshindwa kutengenezea mazingira Watanzania. Watu wanataka afya nzuri, wanataka kupata huduma za usafiri, wanataka kuona miundombinu yani nani miundombinu mizuri, mmeshindwa kuvitengeneza. Alafu watu wakitoka wakikimbia, mnasema ah, amekimbia, anaongelea nje, wanafikiri kwenda kila kitu. Ndio kila kitu. Nyinyi si mmeshindwa. Hivi ngoja niulize, hivi Tanzania how much money do you invest in technology mpaka leo? Shilingi ngapi Tanzania mmeinvest kwenye teknolojia mpaka leo? Teknolojia mpaka leo shilingi ngapi mmeinvest? Mmekaa kaa tu hapo, mmeduaduaa tu hapo, matumbo tu mnakula tu kupata mishahara basi. Hakuna.
Mnachukua watu wanakuja kuchimba nani, kuchimba gold pale, eti wanawapa asilimia fulani na nyinyi mnakubali kwa sababu ni wazungu. Pumbavu wa Tanzania wakaenda hizo nchi ambazo zina teknolojia, wakasoma, wakajifunza, mkanunua vifaa hivi ambavyo wanatumia au kunini, mvilete Tanzania, Watanzania wapate ajira, Watanzania wapate ujuzi, wajitengenezee na wenyewe. Mnapewa asilimia asilimia na nyinyi mnakubali. Yaani wao wazungu wanachimba hizo gold wanapeleka. Wanapeleka wapi? Kuuza. Kama ni kuuza, kwa nini nyinyi Tanzania tusifanye hilo swala? Sisi tutuchimbe wenyewe tukauze wenyewe. Kwa nini tuchukue asilimia? Kwa nini? Wanapeleka wapi? World Bank. Kama wanapeleka World Bank, kwa nini sisi tusipeleke? Kwa nini tutumie wawekezaji na wawekezaji wa nje? Kwa nini sio wa Tanzania? Na kwa nini serikali isi invest hela katika hilo swala la teknolojia? Dunia ya leo inaenda kiteknolojia. You don't have technology, you are a loser. Yaani utake usitake. Tunabakia kusema tu kwenye bonge baba baba, unajua China tulikuwa tuna uchumi nao sawa. Mimi naangalia tu bonge leo, huwa nakaa naangalia nacheka tu. Unajua tulikuwa na uchumi, sasa hivi wametuacha. Uchumi wao sasa hivi namba moja. Sijui Malaysia tulikuwa na uchumi nao sawa, sijui 1996, sasa hivi wametuzidi. Sasa hizo nchi kwa nini msipeleke ninyi mkajifunza jamani? Sasa kwa nini na nyinyi msijifunze mkawa kama wao? Serikali ya Tanzania kwa nini msichukue vijana wakajifunze huko walipoenda, waje wafanye kama hivyo? Miaka 60 mpaka sasa hivi unakuwa nchi maskini. Hivi sisi tumerogwa? Yaani leo inaniuma sana kwa King Magufuli kuondoka, kwa sababu yule ndio alikuwa kichwa. Alafu watu kama wale Tanzania wapo wengi, ila ndio hivyo, hawana nguvu, hawana mamlaka, hawana pa kusemea. Wakiamua kusema ndio hivyo anakamatwa. Umenielewa eh? Mimi nashangaa sana yani. Sasa nitaka nitoe tu ushauri Mama Samia na serikali yako, muanze kuinvest in technology. Mimi nilimwandikia ambassador, sijui ndio ambassador, sijui ni nani, lakini niliandika email kwenye London Embassy, nikawatumia email. Mimi nasomea computer science and cyber securities, lengo ni Tanzania tunaweza sisi, rangi nyeusi hii nyeusi tunaweza, tunaweza pia tunaweza tukiwezeshwa na serikali zetu. Lakini kama serikali zetu zimekalia mikopo, kuombaomba mikopo, kuombaomba mikopo, wanapata hela alafu wanaleta maendeleo Tanzania, na sisi tunapiga makofi hivi kama mafala, basi tutabakia hivyo mpaka kiama, kuombaomba. Tumekuwa yani nchi ambazo yani Afrika imekuwa useless continent. Tunafundishwa leo na vitabu vya walivyoandika wazungu, eti mzungu fulani ndio alivumbua Lake Victoria. Kweli kweli hivi kweli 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 kabisa inakuingia akilini hivi eh? Mpaka leo mnafundisha darasani kwamba mtu fulani ndo alivumbua bara la Afrika, mzungu alivumbua, yani bara la Afrika linaishi, yani kuna watu wanaishi mle ndani, alafu mtu fulani anakuambia mimi hili ndo ni nani nilivumbua. Kweli inakuingia kweli akilini hiyo? Watu kabisa walikuwa wanaishi pale kwa sababu ni mzungu, rangi nyeupe. Utakuwa unasema kwa nini wewe huko huko? Nipo huku ndio nachukua teknolojia, nikishachukua teknolojia najifunza, nakuja Tanzania naileta Tanzania na mimi nafundisha watu. Na serikali ya Tanzania itakuwa ifanye hivyo, ichukue vijana. Juzi nimeona TV wamerusha hapa, sijui wanajeshi wamehitimu mazoezi, walikuwa kwenye South Africa, sijui wameenda kujifunza jinsi ya kurusha helikopta. Eti tumeenda South Africa kujifunza jinsi ya kuendesha helikopta. Huo kama ni 21 century mpaka leo, yani mpaka Tanzania hatuna uwezo wa kwenda kujifunza helikopta. Kwa nini tusifanye ujuzi huo? Kwa nini wao wasije Tanzania? Kwa nini tusitengeneze sisi Tanzania vitu kila kitu tujitegemee hadi katika masuala ya ulinzi? Alafu tunashangilia. Kwa nini mpaka mtu aende nje ndo aonekane kwamba yeye sasa anaweza? Kwa nini wale sasa msitume watu waende nje wakaibe teknolojia walete? Sasa mbona Mchina anavyofanyaga? Mchina nyinyi mmetengeneza kitu, Kesho mnashangaa bu kakikopi and paste, anatengeneza anatoa, anachukua teknolojia anatengeneza anatoa. Basi tukopi and paste basi, kama inashindikana. Vitu muhimu hizi teknolojia jamani. Mnachukua vipaji tu, mnachukua vipaji hivi sijui mna invest hela kwenye vitu ambavyo yani vitu ambavyo vya watu wachache. Hawa ubalozi akaniambia tu waandikie sijui sayansi na teknolojia Tanzania ndio atakusaidia hilo swala. Nataka tuje Tanzania tutengeneze sisi, twende mwezini, tuwe na rada yetu na satellite zetu, kila kitu. Mpaka leo tunatumia rada ya Waingereza. Mabilioni ya pesa tunalipa pale Uingereza. Hawa wazungu tunawalipa. Kwa nini sisi tusitengeneze cha kwetu sisi wenyewe? Kwa sababu viongozi wetu akili zao zipo kama ugali, zimeganda. Basi wanafikiria Tanzania wote akili zao zipo kama ugali. Ah ah. We are 60 million haimaanishi kwamba sisi akili zetu zimeganda kama nyinyi zimeganda, kwa sababu nyinyi akili zenu zimeganda, zimechoka. Mutoke madarakani, muachie vijana, watu wengine wenye uelewa. Atokeni, tokeni kama hamwezi. Mabilioni ya pesa mnalipa kwa ajili sijui ya rada, satellite. Kwa nini sisi tusitengeneze vya kwetu, turushe wenyewe, tutenge? Uwezo huo upo. Mimi nakwambia huku kuna Tanzania wanachezea kompyuta kama vile ujinga fulani hivi, yani kama vile mtu anakunywa chai. Teknoloji wapo, lakini kwa nini wako nje? Kwa nini wako nje? Kwa nini nyinyi hao watu msiwaite mkatengeneza organization, mkatengeneza sekta ambayo kweli unakuta mtu sasa na teknolojia anakuwa tu waziri wa mpira kweli, waziri wa afya, waziri wa nini hivi kweli? Kisa Marekani kafanya hivyo, basi sisi tunafanya hivyo. Kisa mmoja kafanya hivyo, basi sisi tunafanya hivyo. Yaani mimi leo inaniuma. Alafu sijui tume. Alafu acheni kupeana madaraka, shangazi na mjomba na kaka baba na mwanae mnapeana madaraka. Hiyo acheni. Wako wa Tanzania wanataka hizo nafasi, wako wa Tanzania masikini, wako wa Tanzania wenye uwezo alafu ni masikini, na mimi naamini hivyo. Wakipewa hizo nafasi pia wataweza kuwasaidia, watapata income, wataweza kuwasaidia familia zao na wenyewe pia wanaweza wakaifikisha hii nchi. Wao unampa mtu ameshashiba. Wao wameshashiba. Serikali imeshawajengea nyumba, wana miela, walikuwa maofisini miaka yote, wameshashiba, wakae pembeni. Sasa hivi mnamkuza mkuza tu, mnaenda kama vile mnakuza kuza tu, mnakuza kuza tu. Rushwa imerudi pale pale, rushwa. Tuna eneo letu sisi Kinondoni. Kinondoni pale kanisani pale kuna eneo pale, kama mkienda pale wa Tanzania limezungushwa mabati. Mimi naongea. Nitaka nisongee hili swala lakini ngoja niliongee. Tuna kesi na mtu mmoja anaitwa Mvungi. Karibia miaka 30 sijui nao sasa hivi. Mimi hiyo kesi imeanza baba yangu alikuwa mdogo na mimi nilikuwa mdogo sijui miaka 5. Angalia sasa hivi umri wangu. Sasa kuna watu wametumwa waje wanunue hilo eneo. Au kesi tutashindwa. Na inaonekana wanasema, sina uhakika, bado nafuatilia vizuri taarifa nilizokuwa nazo, wale watu wanawezekana kuna mtoto wa mkubwa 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 mkubwa, nafikiri mshanielewa hapo, wako nyuma wanataka lile eneo pale. La kesi tutashindwa. Maskini sisi, maskini sisi, maskini, kisha tutashindwa. Wao wana hela, alafu wale wale ndio viongozi. Baba yake ya kiongozi kamaliza uongozi, mwanae anapewa, mke wake anapewa uongozi. Kama vile CCM hakuna wanachama wengine au hakuna Watanzania wengine ambao hizo nafasi wanaweza wakazicover. Kama vile hizo nafasi hamna mtu mwingine anaweza kuzichukua mpaka wapewe wao. Alafu hao hao tunaambiwa hao hao ndio huku chini wanapita pita wanatuibia. Mama Samia hupo, serikali yako ya kenzi mtupu. Potelea mbali, mtakapoamua kufanya mfanye hivyo hivyo. Upo. Rais Magufuli alikuwa anafuatilia Tanzania, ilikuwa kwenye kiganja hivi, Tanzania kwenye hivi hivi kwenye kiganja hivi kwenye kiganja Tanzania. Anajua kona each and everything. Umekuwa mpole sana. Umekuwa mpole. Kama utaenda kuambia Watanzania na babaja babaja ndio na babaja babaja, potelea mbali. But message sent and delivered. Wapo wanatuibia.
Yaani kitu cha kwanza mimi kama ningekuwa kiongozi ni mahakama kufukuza wakama wote, sijui wa mahakamani wote, kwa sababu ni rushwa tupu pale. Mafaili yetu yanatapotea potea, eti faili limepotea, wakiwa wanaambia nyinyi maskini tu hamwezi kushinda, alafu mnasema eti hakuna rushwa, hakuna nini, mahakama isiingiliwe. Hakuna cha mahakama pale, hakuna pale mahakama pale, hakuna. Unajua mimi katika chama ambacho sikipendi Tanzania ni chama cha Chadema. Huwa sikipendi. Mimi naongea tu kweli. Lakini huwa nawasikilizaga kila wanachoongea. Kila mpinzani anapoongea mimi huwa namsikilizaga. Nafuatilia Tanzania, nafikiri hata kuliko Tanzania wenyewe hapo pale pale ndani. Kuna saa nyingine ukiwasikiliza vizuri jamaa wanapiga point. Wanaongea na point kabisa. Yaani huwa wana point kweli kweli. Pale mahakama haipo huru kweli. Mahakama pale ipo huru. Sio kwa wanasiasa tu. Pale mahakama pale ipo tu. Yaani kutakuwa kutengenezwa chombo kingine cha kuiangalia mahakama na kuinyoosha. Kesi miaka 30. Kesi gani ya miaka 30? Maisha yenyewe miaka 60 unakufa. Kesi gani hiyo? Serikali ipo eti mahakama iingiliwe. Viongozi wote wa serikali wanaijua sisi kesi yetu. Wote. Kamanda wa polisi, sijui nani, sijui nani, sijui nani, wote wanaijua. Alafu wote wanaijua. Wanasema eti mahakama iingiliwe. Mahakama yenyewe ndio hiyo unaambiwa faili kesho limepotea. Nani aliyolipoteza hilo faili? Hakimu sijui haonekani. Sijui jaji sijui kasafiri, mumsubirie arudi. Zote rushwa hizo. Kuzungusha tu hapo. Kipindi huko anampa nafasi yule mpinzani wako kujipanga. Sio pumbavu. Basi kama mmeshinda basi mweke kituo kingine cha kuripoti mahakama. Bana, mimi nimefanya hivi hivi mahakamani, kuna ushenzi huu unaendelea, jamani nataka munisaidie. Serikali unafuatilia hiyo kesi na unainaisha. Mpo tu pale Matambi mnapata hela za bure, mnaendesha magari ma VX hayo, basi mnasubiria hela za mikopo hizo, alafu sisi tunakuja tunaumia, tunakuja kulipa hizo hela za mikopo baadaye. Wajukuu zetu wanakuja yani leo imeniuma sana. Mpaka leo sijajibiwa katika swala la teknolojia. Nimetuma barua kwenye sayansi sio na teknolojia, nimewatumia email hawajanijibu. Nimewatumia nani nini nini, nimepiga simu, simu hawapokei. Lengo la barua ilikuwa nataka nianzishe kampuni yangu ambayo ipo huko, niilete huko kwa ajili ya kutengeneza kwenda kule juu. Watanzania wakasema ah, hiyo unaota tu. Kwa sababu nyinyi akili zenu ndio hizo ambazo akili zetu sisi tulisha kwamba wazungu ndio wanafanya tu, sisi wengine kufanya hatuwezi. Kwa hiyo wala sishangae mtu akiniambia ah, huyu anaota tu. Nataka twende mwezini. Nataka Tanzania tutengeneze. Ndiyo, nitakuwa na msaada wa watu wengine wa pembeni. Nitakuwa nao msaada wa watu wengine wa pembeni. Wazungu of course nitawahitaji kwa sababu ndio uzuri wake. Nimekwambia hivi, tuchukue teknolojia tuibe, tulete kwetu, tujiendeleze wenyewe. Ndio lengo. Tuchukue teknolojia tuibe, tujiendeleze wenyewe. Ndio lengo. Kwa hiyo tunaibia teknolojia zao na sisi tunajifunza humo, alafu tunatengeneza vya kwetu. Tujitegemee yani. Yaani lengo kubwa ni kujitegemea. Nataka tuende mwezini, nataka tuwe na satellite zetu sisi wenyewe za kuangalia nchi yetu sisi chini hivi. So mtu mwingine tunamwambia mabilioni tunalipa hela kule eti kwa ajili ya kuangalia nchi yetu sisi, hakuna. Ndio baadaye watu masharti hapa. Tanzania sisi kwa nini hawajavote? Hawajavote properly kwamba Russia yuko right. Iko kitu mbona, iko kitu mbona kitu kipo sawa hii tu. Jamaa anataka kujihami. Huko sitaongelea sana huko. Lakini ndio hivyo, kila kitu neutral, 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 neutral. Waoga tunaogopa yani. Neutral kwa sababu ni ya misaada. Tukisema hivi jamaa misaada itakata. Neutral, neutral, misaada, unaona misaada hiyo. Kwani tusijifunze kwa wenzetu kujitegemea? Pumbavu mtupu yani. Kama vile mjaenda shule. Shule bila maarifa. Kila kitu neutral, kila kitu neutral. UN mimi neutral, Tanzania neutral, neutral. Neutral mnaogopa. Mnajua ukweli kabisa kwamba huyu jamaa yuko wrong, lakini kwa sababu alipa misaada basi mimi nitamsupport. Upumbavu.
Upumbavu huo, upumbavu. Baadaye mnaweza kulalamika, sijui wazungu wanachukua vifaa vyetu, wanachukua mali zetu, wanapeleka. Nyinyi ndio mnawapa. Nyinyi ndio mnawapa. Mnachukua gold, diamond, nini mnawapa. Mashirika ya nje mnayaleta, mnawapa. Kwa nini msitume Watanzania wetu kule nje wakafanya hayo maswala, mkajifunze, mkanunue vifaa vyetu, wenyewe tuchimbe wenyewe pale kila kitu tutapata ajira? Kwa nini? Mikopo mikopo tu, mikopo mikopo tu. Alafu na Tanzania wengine mbumbumbu tu. Mnapewa mikopo pale, tunajengewa vitu, tunapiga makofi, maendeleo. Maendeleo wakati deni linazidi. Tunataka maendeleo yafanyike, alafu deni lipungue. Tutasema huyu mtu kweli katuletea maendeleo. Sio maendeleo, huyu katuletea maendeleo, alafu vitu vinazidi kupanda. Yaani vitu vinazidi kupanda, mikopo haisimami, inaendelea kama kawaida, alafu nasema huyu bwana katuletea maendeleo. Yaani John Pombe Magufuli, wallahi mimi sitakuja kumsahau yule jamaa. Na sijui kwa nini Mwenyezi Mungu alimchukua yeye. Sijui kwa nini, yaani Mwenyezi Mungu, Allahu ya'lam, Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Yule ndo alikuwa, najua mtakuwa kuna watu wanamchukia, ndio mtu aliyokuwa perfect hapa duniani, ndio ana mapungufu yake. Lakini Mwalimu Nyerere alisema hivi, tatizo lake Watanzania wanachukua wanaacha mazuri, wanachukua mabaya. Asilimia 99.9 Rais Magufuli yuko bie, ingawa na makosa akafanya madogo, lakini mengi 99, yani 99% yote Magufuli kafanya vizuri, kafanya vizuri kabisa. Mimi namsupport na mimi chawa wake na wana, yani, na wana bahati sana. Wazungu angeshika adabu. Unakuja huku mtu anakwambia huko nje, tunakimbilia nje, unakuta wamejenga vizuri, wana barabara nzuri, wana miji yao wamepangilia vizuri. Unakuta Mtanzania kachaguliwa kuwa waziri wa mipango, sijui ni waziri wa mipango, sijui ndio waziri wa nini, akasomea nje, alafu kisha anaambiwa panga huo mji. Anapanga huo mji kama vile kuku. Unajua kuku anavyochukua chakula, yaani anapanga mji vibu, yani anachotaka copy and paste, basi hata kuangalia wenzangu kule walifanya fanya, mimi nifanye hivi. Sasa hivi mimi juzi nilikuwa naongea na mke wangu, akasema sasa hivi wanapanga mji wa Dodoma ule. Wanaopanga mji wa Dodoma, nikawa naangalia kwenye ramani zenu zile ambazo mmeziweka, jinsi mlivyo bana bana vibarabara vile. Baada ya miaka 10 mtaanza kuvunjia watu, wakati mlipanga nyinyi wenyewe. Baada ya miaka 10 mtaanza kuvunjia watu. Kweli kabisa. Kwa leo nitaishia hapa. Nina mengi sana ya kuongea. Nina mengi sana ya kuongea, lakini leo nilikuwa nagusa gusa topic hizi tofauti tofauti. Nitakuja na topic nyingine. Ninachotaka mimi, lengo langu, vitu haina haja ya kupanda Tanzania. Kwa sababu mafuta hayatoki Urusi peke yake. Kama ni mafuta na yapandisha vitu, mafuta hayatoki Urusi peke yake. Kuna nchi karibia ya 50 zina mafuta. Hata hiyo Uganda pia hapo inayo. Hapo jirani yetu hapo. Mchangamshe tu mkono basi. Changamsheni mkono basi. Wala vitu vya kupanda iko ni kisingizio. Sio kwa sababu ya Urusi nani. Mbona vikupanda vita wakati mafuta, ukiangalia mafuta, kusema mama masuala ya mafuta, asilimia 100 inatoka katika nchi za Kiarabu. Hizo nchi za Kiarabu zimekuwa na vita karibia miaka na miaka 50, vitu havijawahi kupanda kiasi hicho. Kwa nini vipande leo kutoka kule juu Urusi anapigana? Kwa nini visipande kipindi hiko cha nyuma zaidi ya hapo? Kwa hiyo iko ni kisingizio cha kuwabana wa Tanzania. Kwa hiyo mimi hiyo serikali ya Mama Samia hapo mimi nitaongea tu, kama utakasirika sawa, lakini message sent hapo. Wewe unataka uambiwe ukweli? Si ulisema unataka wewe unasoma mitandao na unawasikiliza. Sasa mimi nimeongea hilo, message sent. Kama na babaja babaja sawa, ni babaja babaja, lakini message sent. Na nina mengi ila najaribu tu kunani. Nina mengi sana nikaanza kufurumua hapa. Kwa hiyo naomba Mama Samia, masuala ya vitu kupanda iko kisiwe kigezo, mikopo iachiwe. Mama Samia, wewe ndio rais wa Tanzania, watu wote wanakuangalia wewe. Sasa lazima uoneshe kwamba wewe uko tofauti na wale waliotupita, wale wa nyuma nyuma. Wale wa nyuma nyuma kama walikuwa na nani, basi sasa uonesha kwamba tofauti. Tunataka Tanzania tegemezi, sio Tanzania ya mikopo.
Tunataka Tanzania ya teknolojia. Tanzania inaweza kutengeneza magari ya kwake, simu za kwake, sio, umenielewa? Kila kitu cha kwake, internet ya kwake. Dunia ya leo ni usalama. Kama nchi yako haina usalama wa kutosha, mtakuwa mnapewa tu amri. We are tired of kissing people's ass. We are always kissing white people's ass. We are tired of that. Tunataka sisi tujitegemee wenyewe. North Korea alisema kwamba huyo Mkorea angekuwa na nyuklia wala hata mtu mmoja angemgusa. Sisi kwa nini Tanzania tusitengeneze nyuklia? Mimi sijatumwa, mimi nawaambia ukweli. Mimi nikiwa kiongozi hapo, mimi lazima tutengeneze za kwetu. Yaani kujihami, lazima mtu uweze kujihami. Ukiwa unajihami unakuwa uhuru. Sisi hatupo uhuru, tumebanwa. Msije Tanzania mkajiongopea kwamba eti mko huru. Nyinyi tu, yani sisi tumebanwa kweli kweli. Hatuko huru. Kuwa huru lazima tutengeneze kwanza kitu kinachoitwa usalama. Ndio maana Marekani kwanza cha kwanza kila mtu anamuogopa, amekosea, hajakosea, hakuna anayemgusa. Usalama. Anasema ah, jamaa atanipiga. Jamaa atanipiga. Sio kama jamaa ataninyima hela. Ah, jamaa atanipiga. Kwa sababu hela zinatafutwa. Umenielewa eh? Jamaa atanipiga. Kwa hiyo bwana nitulie. Kwa nini atanipiga? Kwa sababu ana uwezo kuliko mimi. Sasa ili na sisi tuweze kuwa na sauti yetu sisi wenyewe, lazima tutengeneze usalama wa kutosha. Usalama tuliokuwa nao Tanzania bado au bado hatuwezi kupambana na Marekani. Sijasema kwamba tushindane naye, natoa tu mfano, yani bado bado. Mimi na sababu kwa nini nasema nini bado, nina sababu na sitaki niende huko kwa ajili ya nchi yangu naipenda, na kwa ajili ya usalama wa nchi yangu, lakini bado lakini uwezo wa kutengeneza vitu vikali kwa sababu heshima tukiwa na usalama basi tunaweza tukajilinda na tunaweza tukafanya maamuzi sisi wenyewe. Lakini mwana Afrika safari hii Afrika anapiga kura pale, wote wanatetemeka pale, matumbo joto pale, wanapiga kura huko wanaogopa, Marekani atanionaje mimi nikimchagua Mrusi? Upumbavu mtupu. And unasema eti I am a free country. Sasa unakuwaje free country kama hata uwezi kufanya maamuzi wewe mwenyewe? Hakuna maamuzi, msije mkatuongopea kwamba eti mmefanya maamuzi nyewe wenyewe, hakuna. Na inaonekana Tanzania msije kuwa mmeambiwa msinunue chochote kutoka kwa Mrusi. Kwa sababu wenyewe mnakubali kisa Marekani misaada ataninyima, atanipiga.